Akanambia jambo jingine la tano,
And he told me the fifth thing,
panakwenda kutokea msafara mwingine wa kundi kubwa
it shall appear, there shall be the convoy of a very big crowd.
ambalo litaingia katika nchi ya Tanzania.
It shall come to Tanzania.
Hawatakuwa ni wazawa,
They shall not be the citizens.
wanatokea tena katika nchi ya Kiarabu,
They shall be coming from another country.
na naliwaona wakiingia
They shall be coming
kwa mara nyingine tena, lakini wakati huu ilikuwa si kwa ajili ya kuchukua mali za Watanzania,
in another period again. And in this time, it is not for taking the wealth of Tanzanians.
ilikuwa ni kwa ajili ya kurudisha na kuziachia mali za Watanzania.
It is for bringing back the wealth of Tanzania.
Oh yes. Na nikaona kundi la wananchi wa Tanzania wakifurahi,
And I saw the crowd of Tanzanians were celebrating.
na akanambia panakwenda kutokea historia
And they said that it will happen historically.
ambayo ni kama itajirudia,
It will repeat itself again.
na hiyo historia ni hii: mfalme wa Tanzania kuwahi kutokea
And that history is the king of Tanzania, who has been
katika taifa la Tanzania kutawala kwa muda mfupi sana
in the nation of Tanzania, who shall rule for the shortest time.
ambao hata mwaka hautafika.
Even a year shall never end.
Amewahi kutokea?
Have you seen that?
Aliyetawala kwa muda mfupi mpaka sasa hivi anaongoza ni nani?
Who has ruled even not for a year.
Miaka mingapi? Na panakwenda kutokea rais ambaye anatawala nchi Tanzania kwa muda mfupi ambao hata mwaka hautafika.
This time shall happen a president of Tanzania who shall rule for the shortest time, even not for 1 year.
Then ataondolewa. Na baada ya kuwa ameondolewa,
And after he is removed,
Mungu aliniambia kwamba nitaanza kulichipuza taifa la Tanzania tena.
God told me, I will begin to arouse again the nation of Tanzania.
Na Tanzania ile ambayo nimeitamani kwa muda mrefu
And the Tanzania which I've desired for a long time,
inakwenda kuchipua kutoka kwenye ardhi hii.
it shall sprout from Tanzania.
Na Mungu atahimiza mambo haya yatokee kwa jina la Yesu.
And Lord shall hasten these things to happen.
Jambo la sita.
And the second thing,